Lakini tunakwenda kujenga sampu tenki la mita cubic 120,000. Tunakwenda kutengeneza storage tanki, tenki la kutunza maji mita cubic 150, na tunakwenda kujenga mnara mkubwa utakaoweza kusambaza maji yafike mpaka hapa Katerere wenye urefu wa zaidi ya mita 6. Tunakwenda kutandaza mabomba umbali wa kilomita 20.65, yani maji yanatakiwa yamwagike hapa uwanjani Katerere, kwa maana ya kwamba tunataka Biyogwa apate maji. Tumepiga hesabu kutoka kule mpaka hapa ni kilomita 20.65. Tunakwenda kujenga vituo vya kuchotea maji kwenye taasisi. Tunakwenda kuweka kituo cha kuchota maji kwa kutumia kadi, yani prepaid card. Unakwenda na kadi yako unaiweka pale kwenye mtambo, ile kadi inajua unataka maji shilingi ngapi, inakufungulia maji unayotaka. Kwa hiyo watu mtakuwa mnajaza hela ya kununua maji hapo hapo, si mna M-Pesa hapa, unaweka kama ni buku lako unaweka, ukitaka maji ya shilingi 20 unachota, ukitaka maji ya shilingi 10 unachota, ukitaka maji ya 200 unafanya nini? Unachota. Katerere hoye! Nataka niwaambie ndugu zangu, vitu havijireti. Tumekaa miaka 60 tokea uhuru hatujapata mradi mkubwa wa maji kama huu. Walikuja Hesawa nikiwa na umri wa miaka 6 mpaka 7. Walivyokuja Hesawa wakaenda kwenye vyanzo vya maji wakaweka mablanketi. Wakaweka mablanketi, yale mablanketi yakaziba vyanzo vyetu vya maji. Hatukupata maji mpaka leo. Wakaenda kule kwa mzee Asto wakachimba visima. Visima vikaishia kule kule, havikuweza kuleta maji mpaka hapa Katerere. Sasa ndugu zangu watu wa Katerere, Mungu kawaona, amewapa mbunge. Mbunge anayaleta maji ya bomba mpaka hapa Katerere. Tunakwenda kufunga maji majumbani, angalau kaya 100 tutawafungia maji majumbani, kila mtu maji ya kukute chumbani mwako. Nyumba 100 tunakwenda kuzifungia maji. Badala ya wewe kuteseka kufuata maji, maji yanakukuta nyumbani kwako. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Yaani sijui nitumie lugha gani. Yaani huenda Mwenyezi Mungu tu, Mwenyezi Mungu amekupa hii kazi ili uje wasaidie hawa watu. Wana shida. Tuliwahi kuleta mashine hapa ya kuchimba maji, maji yakatafutwa yakakosekana kabisa. Ndugu yangu mkandarasi, watu wangu wana shida. Watu wangu wana shida. Ninafahamu changamoto zilizoko serikalini, kipindi kingine malipo yanachelewa. Sitaki kusema kama mbunge, nataka niseme kama mzawa wa hapa. Tunaomba utusaidie. Tunaomba yani nimevua ubunge. Ndugu zangu, nimevua ubunge. Hapa nazungumza kama mwananchi wa hapa anayejua mateso ya wananchi wa hapa. Ndugu yangu, tunakuomba, naweza nikakupigia hata magoti kwa ajili ya hao wananchi. Kwa nini nifanye hivyo? Ni kwa sababu nafahamu inabidi utumie hela zako zote ziishe, huu mradi wa maji ukamilike. Mimi niachie kazi ya kukupambania malipo kule, ninaiweza. Nimetangaza neema ya Ruhoro pesa kwa wote ifikapo 2030. Pesa kwa wote ni Ruhoro kugawa miche. Kila mwaka nitaanza kugawa miche milioni 2. Hivi vitu vilikuwa havijawahi kuonekana tokea uhuru. Mlikuwa mnaambiwa miche mnaifuata Maruku, sasa miche inapatikana hapa Ngara. Naomba niwatangazie neema, miche 1,500,000 iko tayari kwa ajili ya kuchukuliwa. Iko hivi, usipojiandikisha, anayegombea ambaye humtaki atapeleka watu wake wajiandikishe afu wamchague, na huyo ndo atakuwa kiongozi wako, utake usitake. Katerere oye! Kama na wewe una mwingine unataka umchague, nenda kajiandikishe mwenyewe bila kupelekwa na mtu, ili umchague huyo unayemtaka. Katerere oye! Uandikishaji uko chini, na waomba mwende mkajiandikishe kwa ajili ya kuchagua hawa viongozi wenu wa serikali za mitaa. Watu wanachanganya lile daftari la nyuma lililoisha havihusiani na hili. Hili ni lingine na lile ni lingine. Njoo ujiandikishe, chagua mtu unayemtaka.